Utapendezewa na kuwaona wazuri, piga kanzu yake, joho, juba au koti. Wa in yaqulu, akisimama kuongea, tasma liqaulihi, maneno yake yana athari, yanasikika, lakini anachokisema si ana lengo la kutaka radhi ya Allah au mafanikio ya akhira. Maslahi, maslahi. Kwa hiyo kazi ngumu kuwachuja wenye imani ya kweli ya kutaka thawabu na pepo ya Allah na wanaotaka dunia. Hapa ndo panapotuvuruga. Na kwenye makundi yote kuna mabingwa. Sema jamaa, tukiwaachia watatushinda. Na ndo sababu hata huyu mtume mwenyewe akapigana vita, alikuwa anavuruga maslahi ya watu na hawako tayari maslahi yao kubomolewa.